Hi guys, so it's saa 2:30. Nimepigiwa na sister yangu, ameniambia babangu amewapiga, amekuja kwa nyumba akawapiga. They haven't ate till morning. Wale sisters wangu wenye mnajua, babangu amekuja akawapiga na amewakata na kisu, amekata wawili na kisu. Na nimeacha akiongea nami kwa simu, nimeacha akisema bado hao wengine wanapigwa. So naenda kuwachukua. Ni Kamulu. Si tunaishi Kamulu, si ndio? So huko tutapanda hadi Choka, tutatembea, tutapanda pikipiki.
Tutatembea. Hiyo si pesa itaisha wala. Tutatoa wapi saa do?
Tutembee tena hadi huko.
Haiya. Sawa basi, wajua do bado hatuna do. Sijui utakula.
So guys, tukifika tutarecord.
Sema tunangojea gari ndio gari imekaa acha tuingie. Tushapanda gari tunaenda sasa. Jam jam. Jam jam. Jam jam. Jam jam.
Ni mbali.
Wewe. Bado hujafika. Ni mbali, ambie ni mbali JJ. Wewe JJ wewe. Baba. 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 Ambie ni mbali.
Acha kuangalia torch.
Ambie ni mbali. Jam jam.
So guys, na tumepanda pikipiki. Ndio tu save time pia. Unajua sasa ni usiku itakuwa late, sasa saa 3:30. Ya tukifika tutarecord. Jamal, ai.
Sasa sijui mali ameenda.
Nani amepigwa? Eh?
Alikuwa anakaa nje anapiga stori. Mzazi akampiga, sasa sijui mali ameenda.
Dadi yako? Eh? Dadi ameenda.
Sijui.
Mbona ameenda hapa?
Angela ako wapi?
Mama wa mboga akipata hapa ama kijana wa bodaboda atasomesha
Chelsea, Angela ako?
Anda yuko.
watoto wake.
Na Jasmine?
Unajua hawa wanafanyia kazi wako, ulinunua mahoteli na bibi yako. Kindiki amechukua hiyo pesa analetea hustler. Sasa unakasirikia nini?
Sijui tena alikuwa shule kesho.
Sorry.
Hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yoyote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema.
Angela ako wapi?
Sijui mali
National Assembly Speaker Moses Wetangula
Dadi yako?
ameenda.
was in Njoro, Nakuru County,
Ameenda wapi?
Mi sijui, amesema tu anarudi.
accused the opposition of orchestrating a campaign to
Angela ako wapi?
Mi sijui mali yuko.
incite Kenyans to vote based on anger.
Nini imefanyika?
Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na
Dada alikuwa amekuja, sasa Angela akapeleka keti.
Mbona?
njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi.
Dadi alikuwa amekuja, sasa vile alikuwa amekuja, Angela alikuwa hapa nje. Sasa Angela akapeleka keti kwa duka.
Amekata nani na kisu?
Hakuna amekata na kisu.
Na Angela amesema amekata na kisu.
Amepiga tu Angela hapa.
Alafu
Ndio sasa Angela akaanza kusema dadi, mimi nilikuwa hapa kwa ploti juu alikuwa huko chini. Ndo akaenda. Sasa mimi sijui mahali Angela ameenda.
na alikuwa anafanya nini dadi?
Saa ngapi?
Hiyo saa akipiga Angela. Angela sasa alikuwa anasema atawakata na kisu akiwauza pesa.
Eh, alikuwa anasema atatukata na kisu.
Hapa na nje hivi alikuwa anampiga hivi, anampiga hivi, anampiga hivi, anampiga hivi, anamuinamisha hivi, anampiga hivi kichwa.
Akisema anampiga ngumi. Hata alikuwa anasema
Atatukata na kisu.
atawakata na kisu juu ya nini?
Mimi sijui.
Angela ako wapi?
Mimi sijui.
Angela ndio nataka. Acha kulia.
Jesse, mambo.
Huyo mama ako wapi?
Say hi. Sema hi.
Hi.
Ko poa?
Angela ako wapi?
JJ.
Nataka Angela ndo niweze kwenda na yeye police station.
Toche.
Eh? Na dadi yako?
Dadi alisema sijui anakuja saa hii.
Guys, aki hata mimi sijui sasa venye nitafanya sasa.
Angela amemtoa nje hadi bado Angela hajakula.
Ako njaa. Angela ako njaa.
Yeye amemtoa.
Aki hizi ndo vitu zenye mimi nilikuwa napitia. Hii ndo kitu ilifanya hadi mimi mwenyewe nitoroke.
Alikuwa anampiga.
Hizi vitu tu. These stupid reasons. Sasa Angela ametoroka ameenda. Hebu kaa hapo na JJ. Ulikuwa wapi?
Huko nje.
Daddy hayuko kwa nyumba.
Tia yuko.
Hayuko kwa nyumba.
Alikuwa.
Angela, uko sawa?
Ameenda.
Hebu kuja hapo niambie kenye imefanyika. Juu mmefanya nitoke hadi huko Kamulu na Jamal na baridi saa hii usiku.
Daddy, vile tumekuja, amenipata hapo nje na Kate. Alafu akasema ati amekuja tu vizuri akatusalimia. Sasa vile mama Kate ametuona hadi mama Kate akitutuma. Tukaenda kwa duka tukarudi tukakaa hapo nje. Kukuja ameshika kisu, ananiambia tinda kukata ni kisu. Then sensa ngapi? Akanishika hivi ananivuta hivi ndo sasa niko nimeshikilia hii chuma. Akaniambia kukata ni kisu sasa hivi. Pita hapa ndo nikamwambia dadi mimi naogopa. Akasema pita hapa sasa hivi ndo kukata ni kisu, unajua ukiingia huko ndo kukata ni kisu. Ndo sasa akanikata hapa, afu ndo sasa ameenda. Ndo sasa nikashuka chini.
Amekupiga. Jasmine ameniambia amekupiga.
Amenifanyia hivi akanigonga hapa kwa kichwa ngumi hapa. Ndo sasa nikashuka chini.
Alikwambia ukuje wewe. Kwa balcony.
Hata nilikuwa namwambia.
Alikuwa anakuambia ukuje wewe, kuja.
Ama tulimpigia.
Akiniambia hivyo akisemaje?
Sema ati kuja, si unaogopa, si ukuje.
Vile alikata simu akasema, akaanza kusema akuogopi.
Aniogopi kwani mimi ndamfanyia nini?
Anasema ati umesema ati kweli kweli wewe unamjua.
Wa? Sasa akikuja mimi naogopa akuje tena aanze kuwavuruga. Nilikuwa nataka nifike kama ako. Hiyo ndio ingekuwa best solution. Juu anaweza kuja aanze kuwavuruga. Huyu mtu, let me tell you something, huyu mtu ndo alifanya mimi nitoroke home. Kweli ama uongo?
Kweli.
Yeye ndo alifanya nisitoroke ama nisitoroke?
Ni yeye.
Na alifanya hadi kuwa watoroke.
Ni yeye.
Huyu ndo hadi alifanya brother yangu mkubwa atoroke home. Aende.
Ama akitoroka shule wanampiga na nini mbao irefu.
Unaona? I'm not lying. My own sisters know. Naogopa akuje tena aanze kuwavuruga. Sitaki kuwa nime waste fare kukuja hapa. Na sijui mahali ameenda. Hebu nisaidie simu nipigie.
Baba Jami amefanyaje akalia.
Ashinda kitu threaten na kisu. Akisema atatukata.
Jami ndio Angela nyama.
Hebu funga mlango ndio mosquito.
Anasema ati tukule chapo yote. Hatuwezi kula.
Halo?
Hatuwezi kula.
Halo?
Yes.
Uko wapi?
Yeah, uko wapi?
Guy. Niko kwa nyumba.
Umepata nimewapanga. Sasa ni makelele gani ulikuwa unaleta mibishwa? Wewe ulisema umeepa.
Niko na kina Angela.
Ndio nasemaje?
Nataka kujua kwa nini ulikuwa na kisu ukisema utawakata. Kwa nini umepiga Angela?
Ah, niko hapa, kuja hapa chini hapa.
Mahali, my son will get sick.
Ati nini?
Tutafanya?
Halo. Halo. Ni mimi sasa ndio na command sasa, mimi ndio unajaribu command wewe.
Daddy, kuja tafadhali uniambie kwani
Umepigwa sasa unatakaje ama? Ni unajua wewe unanishangaza. Sasa unatakaje? Unatakaje? Wewe mama watu washakula.
nataka uangalie akina Angela.
Hakuna hajapigwa. Ni nini inakusumbua?
Hajakupiga?
Amenipiga hapa kwa kichwa.
Hivyo ndo anakuanga akisema ati hajapiga mtu. Hivyo ndo anakuanga, hivyo ndo bado alikuanga bado na mamangu, hivyo ndo bado alikuanga na mimi.
Akule, wachana na story na mamako. Wewe unatakaje? Niko hapa chini choka hapa senti kuja.
Guys,
Hata ujinga mingi.
mimi sijui cha kufanya. Mimi nilitoroka home ku escape hizi troubles zote. Sikutoroka home hizi troubles zote ziendelee kunifuata afanye hivi akina Angela. Hizi ni ujinga gani? Alafu ati kesho the kids are supposed to wake up and go to school. Unataka kuniambia huyu msichana sahi akikatiwa, akikuwa mkubwa mnati tu nikuulize. Akikuwa mkubwa akatiwe aambiwe tena ni kuoa hataenda.
Utaenda.
Hataenda, I escape. Si ataenda.
Mm.
Hizi hii ni nini? Hey. Kitu ya kwanza Angela, sina kiti, sina mattress. I don't have an extra mattress. Niseme naenda na nyinyi. Na naogopa akuje tena akupige. Juu umenipigia, si unajua daddy venye anakuanga. Sasa sijui tutafanyaje.
Na nimepigia mamia sijui simu yake ingine kaje albatana simu.
Imezima. Mami pia alikuwa very selfish. Very selfish. To leave you aende. Angebaki, alivumilia na daddy hizo 20 years, angevumilia zingine, angebaki. Angebaki. Kwa nini hakuenda venye mimi nilikuwa? Sasa ona ameenda, angalieni venye mnateseka. Amkulangi hadi lunch. Guys, walai sidanganya, I swear on God. Uliza huyu msichana vile anashinda akinipigia nimtumie pesa ya lunch. Mimi mwenyewe hadi mimi mwenyewe I'm trying to make my life get better. Akinipigia niwatumie pesa ya lunch, niwatumie pesa ya donut. Babangu hawaangalii, and this guy is a baba. Ni baba mkinyozi, analipwa pesa. Akina Angela wanafungiwa nyumba, wanaenda wanakaa huko, mamangu anawarudi. What hizi ni nini hawa watoto wanapitia? Hey. Simu yangu inazima Angela. Sasa sijui venye tutafanya, I don't know, I'm confused. Nyinyi mnatakaje?
Nataka tu kuenuka kwa tukaeke kidogo mpaka senye tajua atatoka.
Kwenda wapi?
Mpaka senye tu tajua atatoka. Tena ndo tukuje.
Daddy anarudi. Daddy hawezi kosa kulala kwa nyumba yake.
Umejaribu kupigia mami tena.
Mami ashiki simu. Ni mteja. Ni mteja.
Na tukirudi huko kwa kitchen ataanza kutugomanisha ka last time.
Anagomanisha akisema
Last time ndo tulifungiwa nyumba ndo alitugomanisha akisema mbona tujampigia na tukikuja, akisema tukikuja tena huko tena Ngoma atakasirika.
kwa nini? Akasirika juu ya si nyinyi ni watoto wake. Hebu nimpigie.
Anasema tukijaribu kutoka hapa kwa nyumba atatukata na kisu.
Akasema naturudisha juu hana pesa.
Daddy akasema atawakata na kisu. Mami akisema atarudisha juu hana pesa. Mungu wangu. Angela, poleni. I wish God blessed me with money. I wish God blessed me with money. Sijui, Steve. Ko confused. Acha nipigie Ni hiyo namba yake juu ni mteja, na jaribu mwasi.
Jamani, mambo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Ni wateja.
Mama jamani.
Utafanyaje?
Mambo jamani.
I wanted to go with you kwa police station, uende ukashtaki. Ndio dada aweze kuangalia hii pesa mambo. Angela, mimi sina pesa. I swear. Sina. Sina pesa ile kabisa. Hadi sasa mkinipigia mkiniambia niwatumie pesa, naombanga ndo niweze kuwatumia. Sina. Na siwezi walea na wazazi wenyu wako hai. Sina. I wish ningekuwa nayo hadi nyinyi mnajua. Nikikuwa na pesa sinawasaidianga. Mnajua. Sina. Saa hii hadi niko stranded na shangaa vile tutafanya, simu inazima. Simu zote iko 1%. Kwanza ipeleka hapo kwa rafiki yako achajingi.
Hajalala wakati leo ndio iko hivyo.
I don't know what to do guys. I'm confused. Mko na chakula?
Eh.
Ubaya sana mumwezi fungia nje. Mkimfungia nje ataanza pa ku cause commotion.
Tumepata Angela.
No, nimesikia akisema ana noma. Sijui kaka atakuwa na noma akirudi.
Franco, Mnati, huyu ni baba yangu, mimi namjua. Unaona hivyo kwa simu venye anasema hivyo? Ana pretend ako mbele ya watu, hataki kuchoma. Hataki. Unajua ni mtu anaenda na spoiler, wanabaia pombe, wanataka wamuone bazoo. Hataki kuchoma. Ukweli ama uongo, ama anadanganya?
Kweli.
Hivyo ndo anakuanga. Akirudi, arudi tena na vurugu. Umemwelewa sasa venye yako?
Umeelewa.
Ama si inatumia type C.
Eh.
Amesema ana charger type C ya kawaida.
Ndio mchukulie agent pale, mimi ni withdraw fare. Sasa sijui venye nitawafanya. Sijui venye nitawafanya. I'm really sorry. I wish ningeweza kuenda na nyinyi, but hadi fare yenyu sina. Sawa Jasmine? Na usilie. Don't waste your tears. Be strong. Unakumbuka mimi zile siku zenye alikuwa ananipiga? Nilikuwa nalia? Be strong. Sawa? Sawa mama? Najua wewe ni strong sana. Sawa? Eh.
Mami ni baby carrier.
Acha kulia. Hiyo titiisha siku moja tu. Hii si baby carrier.
Ni?
Hii ni bag ka blanketi.
Oh, blanketi.
Aya, nimesikia kuna chakula, pakweni mkule.
Simshakula.
Acha kulia Jasmine. Utafanya nisikie kulia. I'm sorry.
Nijua pia sina pesa ya kupeleka hadi shule. Hadi kesho naweza tu nifukuzwe.
I'm sorry. I'm sorry. I'm really sorry. Mko kwa nyumba kubwa lakini hadi I feel kama home. It's just a house. I wish ningeweza kuishi na nyinyi. I really wish. Hadi nyinyi mnajuanga. Si mnasikia nikisema? Nikishika pesa nafanya nini?
Tatuchukua.
Ndawachukua. Sijali. Ngoja nishike pesa. Nitawachukua nyinyi wote hadi Chelsea, tupeleke Chelsea hosi aangaliwe miguu, niwachukue.
Ama
Sawa?
ukituchukua basi usiturudishe.
Siwezi warudisha. Siwezi warudisha, sawa? Nikiwachukua siku tu ndawachukua. Sitawarudisha, sawa? I love you. Come to me. Guys, mi acha mi ndarudi tu home. Juu sasa hawezi enda. Like hatuna hadi fare. Pesa nataka kutoa ni 300. Hiyo 300 hatujanunua supper. Ukweli ama uongo Mnati?
Kweli.
Hatujanunua supper, fare yetu mpaka huko ni 100. Hatujui hadi kuhusu kesho bado.
Jamani.
Mvumilie tu, ni kwa muda tu, mambo itakuwa poa. At the time.
Jamani mambo.
Huyu mtoto na hey.
Hata sijui cha kusema. I don't know. Guys, please nisaidieni na advice hapa kwa comments cause sijui cha kusema. Niliambia mamangu apeleke babangu fida. Ni sikumwambia ile siku. Nilimwambia mami usipeleke daddy fida. Ndio aweze kufanya nini? Unajua fida au kupush mnati. Ni kama mimi na wewe tuachane. Jamali sawa sana, si ndio? Fida au kupush. Kama mimi sina uwezo like ile kabisa, na wewe umesema mimi niko na uwezo, wanaangalia angalia M-Pesa statement kuangalia nani ako na uwezo, tuone kama kuna mtu anadanganya. So the person mwenye ako na uwezo anaweza kulea huyu mwingine, anaweza kulea watoto. Fida au kupush. Mama wangu akasema hapana.
Hapo alikosea. Jonga na Fida lazima angewalea poa, njia poa bila kuwachapa.
Hata angeenda fida kama bado ako kwa hii nyumba. Sijui alienda juu ya nini. I don't want to sound bad, but mamangu angeenda Mnati angeenda. Alienda juu ya si aliweza kushika mimba mpaka kaza Chelsea. Si angeenjiwa basi. Hizo siku pia alikuwa anachapwa. Na haikuwa anything different. It was still the same thing. It's not something different. Kwa nini wanafanya hawa watoto hivi? This child was good. She was good akiwa 1 year. Akakuwa mgonjwa immediately venye waliachana. Ako malnourished. Guys, acha sisi turudi home. Acha sisi turudi home. Si ndio?
Ndio turudi.
Acha turudi guys. Bye. Ambieni watu bye. Na msijali mtakuwa poa.
Bye. Bye.
Hata akiwashautia muende kwa bedroom mjifungie. I wish mungekuwa na simu.
Nikijifungia bado atafungua tu.
Si nimeambia Mnati akikuja atawashautia kaona ni kama na mdanganya. I wish ningeweza kwenda na nyinyi but I have nothing.
Jamani.
Nyinyi ombeni tu aende akuje kama amelewa ile kabisa.
Jamani.
Sawa?
Jamani. Jamani. Jamani.
Ende kama amelala.
Jamani.
Na wewe usimuongeleshe. Usijaribu hadi kumuongelesha. Ukimwongelesha atakuchapa. Usimwongeleshe. Akiongea nawe nyamaza. Hata akikuchapa nyamaza, nipigie kesho. Sawa, unipigie nayo namba yenye umenipigia huyo mtu wa buchari. Unaona guys, nimetoa 300. Hii ndio pesa tuko nayo mbele nyuma. 300. Sorry baba. Acha niende choo.
Mwambie bye basi.
Bye guys, nije nimeboeka. Bye guys, don't forget to subscribe.